Popote ulipo, natumai asubuhi yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu haya maalum ambayo tunaanza hivi sasa, na tutakuwa tunaangazia zaidi ule uchaguzi wa uwenyekiti wa muungano wa AU, kamisheni ile ya AU. Uchaguzi wenyewe unaotarajiwa ni siku ya leo. Imekuwa ni siku ndefu sana, tuseme mwaka kuanzia mwaka jana mpaka saizi ilipokuwa watu ambapo wanazungumzia tu swala hili la uchaguzi, na hatimaye basi ile siku ya siku imefika, na ni siku ya leo ambapo kutakuwa na uchaguzi kuanzia mwendo wa saa 8 hivi hadi saa 9. Shughuli yenyewe itakuwa ikiendelea ikiwaweka wagombezi watatu ambao tutakuwa nao kupitia pia njia moja kwa moja kupitia mwenzangu ambaye yuko kule nchini Ethiopia jijini Addis Ababa, na viongozi wenyewe akiwemo pia Raila Odinga ambaye ni mmoja wa waniaji wa nafasi ambayo inayowaniwa hivi sasa ya uwenyekiti. Na hii leo basi tutakuwa ni wenye kuangazia mengi zaidi kuanzia sasa ambapo tunaanza matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili ukiwa nami Ali Manzu hadi mwendo wa jioni pale. Tutakuwa na wenzangu hapa katikati na pia tutakuwa tunajumuika na baadhi ya wageni ambao tutakaokuwa nao hapa studio na wengine ambao tutaweza kuungana nao kupitia njia za mtandao kupitia wakiwa mataifa ya nje kule, ambao ni wataalamu masuala ya kimataifa na siasa ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo hawa ndio baadhi ya watu ambao tutakaokuwa nao siku hii ya leo, lakini kwanza kabisa wacha tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu Bramwell ambaye yuko maeneo ya Nyanza kule hivi sasa, tukiwasiliana naye bila shaka akiwa Kisumu pale kabla ya kuanza safari yake ya kuelekea maeneo ya Bondo pale katika kaunti jirani ya Siaya. Bramwell, habari ya asubuhi kaka, na habari za hapo ulipo hivi sasa?
Nashukuru sana Ali Manzu, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Hapa ndio mambo mengi hufanyika ya kisiasa. Zungumzia Raila Odinga anapotaka kufanya kampeni zake, yeye huzunguka maeneo yote ya Nyanza, kisha mwisho huja hapa katikati mwa jiji la Kisumu, na hapa imekuwa ikishuhudia mambo mengi ya kisiasa toka kwa enzi za Jaramogi hadi hizi za baba. Baba anaenziwa sana hapa Kisumu, na kila mara tunapofika katika uchaguzi, yeye huhakikisha kwamba eneo hili la Kisumu ndo ngome yake kuu. Kwa mfano hapa tunavyozungumza katika bunge la kaunti ya Siaya, yeye huhakikisha kwamba gavana, seneta pamoja na wawakilishi wadi kutoka hii kaunti ya Kisumu wanakuwa ni wawakilishi wadi wa chama chake cha ODM. Wamekuwa wakimunga mkono kwa zaidi ya mara tano. Hii leo anaelekea kule maeneo ya AUC kuweza kutafuta, kuweza kutupa ndoano yake, kuhakikisha kwamba kama hapa nyumbani kumekataa katika bara zima la Afrika, basi mambo yanaweza kukubalika kule. Wanasema siku zote Waswahili kwamba jogoo wa mjini wa kijijini siku zote huwika mjini. Lakini sasa naomba nizungumze na wakazi wa Kisumu waweze kutueleza baba anapoelekea kule AUC, bado yanasalia tu ni saa chache kutokea mwendo wa saa 8 tutakuwa tunabaini mbivu na mbichi. Je, baba ndo atakuwa kiongozi wa tume ya Afrika nzima, yani almaarufu AUC? Lakini sasa niruhusu niseme na wenyeji ambao wako hapa. Nianze na huyu binti ambaye yupo hapa. Tueleze jina lako na utueleze wakati ambapo kura hizi zinatarajiwa kutoka mwendo wa saa 8. Wewe kama mkazi wa Kisumu, mfuasi sugu wa baba siku za hapo awali, siku hizi naambiwa umehamia kile chama cha UDA. Tueleze mambo yako ama maoni yako ni yapi kuhusiana na azma ya baba kuwa kiongozi wa AUC, tume nzima ya Afrika?
Kwa majina naitwa Beatrice Amondi, naibu mwenyekiti ya chama cha UDA Kisumu County. Sasa kwa maoni yangu, baba amesha win, ashashinda hii kitu. Tumeona mpangilio yenye imewekwa mwanzo na rais wetu William Ruto, amesupport baba kwa kila kina. Na tukiangalia historia, sijaona mahali William Ruto amelose mwenye ana support. So hii ni mojawapo ya hizo mikakati zenye tumeona zake zenye zimefaulu. So baba is one of them. Sisi kama watu wa Kisumu tuko very confident that mwendo wa saa 8 baba atakuwa ameshinda, na sisi kama wakazi wa huku pia tunangoja tu celebration humu mtaani penye tuko.
Magari zitakuwa mingi hapa, watu watakuwa wengi hapa, ila tu tuko disappointed kidogo. Our governor ameenda na baba huko Addis Ababa, alifaa kubaki huku afanye organization ya party kidogo, maanake tunangojea kusherekea kwa sababu baba amesha win. Mimi kama vice chairperson ya UDA party tuko pamoja pia na yeye, tunangoja sana kucelebrate kama familia ya UDA, kwa maana rais wetu William Ruto ameweka mikakati ambayo iko sawa na amesaidia baba kucampaign vilivyo. Sijaona penye amefeli, na hii haitakuwa mwanzo wa yeye kufeli kabisa.
Nashukuru na kila laheri kwa Jakom kule pande za AUC. Baba Raila anakwenda kuwania kile kiti. Mwendo wa saa 8 tutakuwa tunabaini mbivu na mbichi kama baba atakuwa ndo mwenyekiti mpya wa Tume ya Afrika. Wewe kama mkazi wa Kisumu na kaunti ya Kisumu, maeneo ya Muhoroni, ushindi wa Raila kule AUC unamaanisha nini kwa wakazi wa Kisumu?
Ushindi wa Raila ni ushindi wa wakazi wa Kisumu, ushindi wa Kenya kama jamhuri, ushindi wa Afrika, kontinenti la Afrika. Sisi tunangoja kusherekea. Unajua President William Ruto has never lost an election and is not about to lose this one. Sasa naweza kuambia without fear of contradiction ya kwamba leo baba atatangazwa kama mshindi na Afrika nzima itakuwa imefurahia. Tunajua mikakati yenye serikali ya Kenya imeweka katika hii haijawahi onekana, haijawahi onekana, na tunashukuru sana kama wakazi wa Kisumu ya kwamba rais aliangalia the bigger picture ya Jamhuri ya Kenya. Raila Amolo Odinga is a candidate ya Jamhuri ya Kenya, sio candidate ya ODM, sio candidate ya UDA, ni a candidate ya Jamhuri ya Kenya. Tunangoja kusherekea, ila tu viongozi wetu wote wameenda Addis Ababa, sasa hata tunashindwa kuna nini, lakini sisi kama wakaazi hapa tutakuwa in charge, tutakuwa in charge of the celebrations hapa.
Nikuulize, unapokwenda kwenye uchaguzi kuna matokeo mawili, unaweza shinda ama ushindwe. Ikaweza tokea kwamba baba ambaye sisi tunamwombea aweze kushinda amepoteza katika ule uchaguzi, kama inamaanisha nini kwa jamii ya Luo Nyanza?
Sisi hakuna let me say, sisi kama jamii hatuna ile kusema kushindwa hatuna. Raila huwa anashinda, asiposhinda amedisagree na mwenye anahesabu kura, ndiye amehesabu vibaya. Hakuna, hawezi shindwa bwana, haiwezekani bwana, hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Raila hajawahi shindwa kura. Akishindwa kura, yeye ametofautiana tu na yule mtu anahesabu kura. Wacha tuzungumze na huyu bwana, tueleze jina lako nani? Uchaguzi wa AUC unafanyika mwendo wa saa 8. Kama wakazi wa Kisumu mnatarajia nini?
Kwa majina naitwa Nyauri Nyang, msaidizi wa Mheshimiwa Joshua Oron, mjumbe wa Kisumu, Kisumu ya Kati. Sasa hivi Mheshimiwa Oron ako Addis Ababa kule wanaangalia kura ya baba. Ingawaje hawatakikani pale ndani, lakini wako pale nje kupea baba support. Maoni yangu katika hii kura, baba ametembea Afrika nzima kutafuta kura yake mwenyewe akisaidiwa na serikali ya Kenya, serikali ya Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wetu. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kupigia Mheshimiwa William Ruto asante kubwa kwa sababu amefanya juhudi zote kuweka candidate ya baba ikuwe juu pale. Baba, the candidate we are presenting to the AU this morning is not just a candidate. Ni mwanademokrasia, ni mtu ametetea wananchi, wamama, vijana, sio just a candidate. Na baba akiteuliwa leo kama chairman wa AUC, akona kazi mingi ambayo inafaa afanye. Tunapoongea sasa hii kuna vita kule Kongo, mji wa Goma na Kivu. Baba is a problem solver. Najua atachaguliwa asaidie Afrika kuhusu mambo hizo. Juzi umesikia President wa America Donald Trump amesema ati sasa wanakata msaada zingine. Sasa Afrika ianze kupambana hali yake. Baba, Africa needs somebody like Baba that will bring Africa together so that we focus on development, economic development of our people. So we are presenting a clean candidate who has fought for democracy, Who has fought for the African people and the Kenyan people at large. So a win for Baba first is a win for Raila Amolo Odinga. A win for Baba is a win for the Luo nation. First, the Luo nation. And I want to make it very clear, a win for Raila Amolo Odinga today is a win for the Luo nation. Secondly, is a win for Kenya and is a win for Africa at large. Baba has never lost any election. And you people as members of Fourth Estate, you have the records and data do not lie. Since Baba started going for presidency in 1997, he won in 97, he won in 2007, he won in 2013, he won in 2017, even he won in last election. And you saw there were problems with the Electoral Commission. They couldn't even tell who won the election. So even if Baba is to lose this election, then I think maybe the votes will not have been counted very well. So we want those guys to count the votes very well because we are know Baba will win the election. He has never lost any election. There's one person who has been in jail for a long time, fighting for democratic space of this nation. So we are confident he's going to win. Our people are just seated following the live events from KTN and other media houses. We are just waiting for the final whistle at Addis Ababa. You will see that people will come out in large numbers to celebrate the win for Raila Amolo Odinga.
Asante. Mambo ya wakazi wa Kisumu hayo. Wacha niseme na huyu mzee wangu ambaye yupo hapa. Utatueleza jina lako. Baba anaingia kwenye uchaguzi hii leo, inamaanisha nini ushindi wa Raila Amolo Odinga kwa jamii ya Luo Nyanza pamoja na taifa zima la Kenya?
My full names are Jackson Mologweno. I'm the chairman of National Parents Association in Nyanza region. I'm also the Secretary General of Kisumu Business Association. What I want to say about the election of AU Africa chairmanship is this. Please, please, what of Africa, the head of state of Africa, this is the time we should stand up. The whole African people should stand up. The whole head of state of Africa should stand up. This is the time Africa need a true statesman. A true statesman is in the Right Honorable Bwana Prime Minister Raila Odinga. Raila Odinga has shown a true statesmanship in him. He has stood with Kenyans even when things go to the worst. Actually, it's the true statesman Africa needs at us now. We need somebody who can give what we call servant leadership. Servant leadership is only in the Right Honorable Raila Odinga Agwambo. So I'm asking all African people, all African head of state, let us put our difference aside, our interests aside, our religion, so on and so forth aside. Because religion and whatever interest cannot be put in, cannot be brought in the leadership. What we want, servant leadership. Servant leadership means you become the servant of the people. The person who has proved to be the person of the servant of the people is Right Honorable Raila Odinga. He's known in Kenya, Africa, and worldwide. He has contested 5 times election in Kenya, and he has won them because of the differences we are talking about, tribes, call it, religion, and personal interest. Actually, it's not been allowed to occupy the state house of Kenya. So what we are saying, why we are saying is the right statesman we need in Africa. Raila has tried, amenyang'anywa 5 times. But a statesman, even if you are unanyang'anywa, you come down when you see the country is burning. Raila has done it 5 times when the country is almost going to anarchy. And they come down and say, no, this is our country, we love it. So we should come down and solve the difference. He has done it 5 times. What a man in Raila Odinga. So this is the man Africa need us this time. We have seen the firm standing of the president of America, the newly elected president, Donald Trump, about Africa, what they feel about Africa. In fact, they feel very bad about Africa. They see us people with no entity, people who cannot be seen as people. So what we need now as an African head of state and African people, Kenya, is the true statesman Who's Raila? Let us put different religions, you what? No. Somebody who can occupy that place. The chairman of AU is Right Honorable Raila Odinga. Is the man who will put things in order in Africa. Is the man who will stand firm. In leadership, you need somebody who can stand firm and talk to people and bring people together. We don't need people who will talk about religion, personal interest. No, this is the time. Kenyans, I'm saying, Raila is going to win round one. I'm saying round one. We can't have deputies. We can't have deputies of AUs coming from the same area and the chairman also coming from there. No, no. What are you trying to do? We need somebody with servant leadership.
Just what if Raila loses?
What we are saying, if he loses, all the same. Actually, he's been actually contesting 5 times. Yeah? And all along he has been taking us simple. And the life must move on. He has been telling Kenya, no. As Raila, I'm a person. Kenya is bigger than anybody else. Let us move along, along, along. The African and Kenya will move along. So what we are saying, if he loses as Kenya, we'll take it okay. If they think they can talk about religions, you what? No, but leadership doesn't need religion, doesn't need personal leadership. We need somebody who can stand up and say African must be one. So that those Western countries, they can see us as human beings, equally human beings. Yeah, we have values. The same way they have values. They should not disregard us. So thank you.
Manzu, mambo hayo, wakazi wa Kisumu. Niruhusu niseme na huyu mmoja kisha tuweze kumalizia pale. Tueleze jina lako na uchaguzi wa Jakom kule Addis Ababa mwendo wa saa 8 unamaanisha nini kwa wakazi wa Kisumu pamoja na taifa la Kenya?
Kwa majina anaitwa Austin Ochieng. Mimi ni coordinator wa bodaboda Nyalenda B Association. Kwa siku leo niko na furaha mingi sana jinsi Raila kiongozi anaenda kuchaguliwa kama AUC chairmanship kule Addis Ababa. Na natoa shukrani zangu kwanza kabisa kwa kura ile itapigwa ya kwanza ambapo itakuwa ni ya president wetu mpendwa His Excellency Mr. William Ruto. Nampigia asante kwa kuwa yeye ndo amechaguliwa kwa kwanza, kwa sababu candidate wake ndio anaenda kuweka ile kura yake ya kwanza ili kudhibitisha Raila ashinde hii uongozi. Na katika mashindano kuna ile kushindwa na kushinda. Na sisi kama wakaji wa Kisumu tunasema Raila mara mingi huwa anajaribu. Na this time pia round akishindwa tutasema ni asante kwa sababu Mungu ndio anapea mtu uongozi. Na akishinda tutasema pia ni asante. Mimi kama mkaaji wa Kisumu nimeona Ngire Professor Anyang' Nyong'o kama ako huko Addis Ababa. Kenye ningependa naona ukiangalia pande ule kuna hizo ma TV. Saizi kama wakaaji wa Kisumu tungekuwa tunaona hizo ma adverts kutoka live, kutoka atuonyeshe hizo ma live show kutoka huko Addis Ababa kuliko kutangaza zile ma adverts za biashara. Sisi kama wakaaji wa Kisumu angekuwa anatuonyesha ile ile upendo wako nao huko, si kuenda huko na kusakata rumba baba shinde, na maybe wameenda wengi na wakishindwa sisi tunabaki na huzuni.
Asante Manzu, kwa sababu ya muda, wakazi hawa wa Kisumu mara nyingi unapozungumzia Raila Amolo Odinga wanakuwa na msisimuko ambao si wa kawaida. Lakini yote 9 10 ni kwamba tumekita hapa kambi katika jiji la Kisumu kuweza kufuatilia tu kauli za wenyeji kufuatia ule uamuzi ama ile kura ambayo itakuwa inapigwa mwendo wa saa 8. Kisha baadaye itakuwa tunaelekea maeneo ya Siaya, kule ndiko amezaliwa Raila Amolo Odinga, kuweza tu kusikiza wakazi vile vile wana maoni yapi kufuatia ile kura ambayo itakuwa inapiga mwendo wa saa 8. Lakini yote 9 10 ni kwamba hapa tunasubiri ushindi. Eneo la Nyanza linasubiri ushindi, na wanasema kwamba iwapo atapoteza, Raila hapotezi kura.
Akipoteza kura basi ameweza kutofautiana na yule mtu anahesabu kura. Lakini wale viongozi ambao wamekwenda kule, wakazi wana imani kwamba wameenda kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Kwa hivyo ni kauli za wenyeji hapa, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kuweza tu kujua nini kinajiri kule na nini kinajiri katika eneo hili la Luo Nyanza. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, Manzu, moja kwa moja kwako pale studio.
Asante sana, nashukuru sana kuwasiliana nawe muda huu.